Okay, kwa kipindi cha kwanza ya mchezo tuliweza kupata nafasi mingi sana na hatukuweza kupata bao. Ikabidi tufikirie haraka tuone ni nani anaweza kuja aweze kutusaidia tuweze kupata bao, na tumeona kwa kipindi cha pili Emily Moranga amekuja, ameingia na akaweza kutupatia bao haraka kwa haraka, na hiyo ndio bao ambayo imetushindia mechi leo. Kwa hivyo amefanya kazi yake vizuri. Sijawaona Denden wakicheza, nitawaona wakicheza alafu of course kuna vile tumejipanga kama team, lakini kuna kitu ile italeta mabadiliko kulingana na vile Denden wanacheza. Pressure ulikuwa nao hapa nje. Sisi hatukuwa na pressure huko. Lakini Diana anaweza kuwa ni mchezaji mdogo wa umri kidogo. Of course kila mtu anaelewa mimi napenda sana kudevelop wachezaji na niko kwa development, na sasa kuanza kuwa integrate washikane pamoja na hawa wazoefu, ndio inakuwa rahisi sana kwa team kuweza kukua, conveyor belt ya team itaweza kuwork vizuri. But Diana ni nafikiria kuna experience kushinda wachezaji wangu wengi sababu wamecheza mpaka World Cup na si kila mtu amecheza World Cup. Na hiyo experience yake na kukosa uoga, she is very confident and we saw what she did today and we saw that she almost scored. She is a good defender. She can also play as an attacker and she's very confident on the ball. She's very confident when facing the opponent, and she's fit to play for Kenya Police Bullets anytime. Hapana, we played according to the plan. So of course we want to score. I said yesterday I want to score many goals than the opponent. Today I scored many goals than the opponent. I got one they didn't get. So that is what I meant. I'm glad that Murang'a came in and played and was able to score. But I'm also happy with the players who were there. They created a lot of chances. They also created the chance for Murang'a to score. So going forward, we are still going to work on trying to get goals, trying to make sure that we do not concede again. Nilisema jana nafurahia sana kucheza nyumbani. Kucheza nyumbani ukigeuka hivi mashabiki ni wako, watu wote wale wanakuja unajua wako hapa hivi kusupport kwa sababu ni timu ya Kenya. Pengine sio wote lakini nashukuru tuko nyumbani. Last time hatukupata hiyo. Tulikuwa na mashabiki kadhaa tungeweza kuwasikia kutoka kwa stand, of course from the Ethiopian Embassy, but kucheza na mashabiki, always the 12th player most of the time helps you win. They are not in the pitch, but they give you the morale and they also steer you and push you. They are there to show you that they're there for you. So it worked for us. We are grateful for that. We are grateful for them, and we hope to see them in the other coming matches. I cannot assess them with only one match. I know they gave their best. Sometimes you are under pressure to play against a team that you've played for. So I cannot assess them with one match, but I know they are good players and I know that they'll do well in the league.